Zungumzia maandalizi, lakini tuanze na ile la ingizo la wachezaji wapya. Tumeona sasa hivi kikosi kina mabadiliko makubwa, mmeyapokeaje hivi kama miongoni mwa wachezaji wazoefu, mabadiliko ya kikosi, wachezaji wapya, mnafikiri ni kwa kiasi gani morali itachagizwa na chachu hiyo kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Ethiopia?
Kwanza niseme tu, nafikiri kila siku naisema hii kauli kwamba timu ya taifa ni ya kila mchezaji ambaye anakuwa na performance nzuri katika ligi au katika michezo yake au katika klabu yake, nafikiri ana nafasi ya kuwepo katika timu ya taifa. Kwa hiyo sidhani kama kuna ajabu yoyote ya mchezaji mpya kuwepo katika timu ya taifa. Cha muhimu awe ni Mtanzania, nafikiri ndo la muhimu. Lakini kwa ukiangalia kwa kikosi kama wachezaji tupo vizuri, tunaendelea kupata maandalizi kutoka kwa walimu wetu. Nafikiri kuelekea katika mechi zetu mbili hizi ambazo tutaanza tarehe 4 dhidi ya Ethiopia, kikubwa tu niseme kwamba maandalizi yako vizuri. Kwa hiyo tunamalizia malizia tu maandalizi kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huu.
Bila shaka mchezo dhidi ya Ethiopia ni mchezo ambao utaonyesha mwanga wa mbele kule mnapoelekea. Kwa kiasi gani mnaingia mkiwa na shauku ya kwamba mnakwenda kupata matokeo, kuhakikisha mnapata matokeo, mnashinda nyumbani ili kuanza kupata mwanga sasa kuelekea kufuzu AFCON.
Kauli ya mwalimu Ahmed Morocco anasema kwamba safari hii anahitaji tuweze kufuzu mapema iwezekanavyo, tofauti na labda miaka miwili nyuma kwamba katika hatua za mwisho tutaweza kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunamsikiza mwalimu wetu nini anahitaji. Kwa hiyo tayari mwalimu malengo yake ni kwamba tuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo kuanzia katika mechi yetu ya kwanza dhidi ya Ethiopia tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ili tuweze kuhakikisha kwamba karibu mechi zinavyozidi kwenda tuwe tayari tuna uhakika wa kufuzu mapema.
Kwenye timu ya taifa, kiu ya Watanzania ni kuona timu yao ikishiriki AFCON. Kila baada ambapo AFCON huwa inachezwa, unawaahidi nini Watanzania kwamba AFCON inakuja mtakwenda kushiriki?
Niseme tu tumekuwa na mwendelezo mzuri. Nafikiri mara pili mfululizo yani tunafuzu. Kwa hiyo hii pia kama wachezaji tunaiangalia kwa umuhimu mkubwa sana kuhakikisha kwamba mara ya tatu pia tunafuzu, ukizingatia kwamba 2027 AFCON itafanyika kwetu. Kwa hiyo tukifuzu mara tatu mfululizo, tukija na hiyo ya nne, kama taifa tutakuwa katika nafasi nzuri sana. Kwa hiyo tunaiangalia kwa jicho la tatu kuhakikisha kwamba tunapambana katika michezo hii na tunaweza kufuzu.
Unawaambiaje Watanzania sasa kujumuika kwa wingi kusapoti mashujaa wao?
Kikubwa tu tunawaomba waje kusupport. Nafikiri ni kawaida yao kuja kusupport siku zote. Kwa hiyo tunaomba tu tarehe 4 waweze kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunapeperusha bendera ya taifa hili kwa pamoja. Asante.